Na yule huyu sasa marehemu tunamuongelea sasa hivi. Unaona?
Mtazamaji wangu, ni mkasa ule ule wa yule dada ambaye aliiba begi la pesa pale gesti, baadaye mazito yanamtokea. Huyu ni mzazi mwenzake ambaye anasimulia mazito ambayo yalimpelekea mpaka akaondoka kwa mwanadada huyu. Ukisikiliza mkasa mzima unaweza ukasema labda kama kitu kinachompelekea labda apitie haya yote anayopitia ni kama laana ya haya mabaya na machafu ambayo alimfanyia mzazi mwenzake kwa namna moja au nyingine. Mtoto anamuita baba yake mdogo anamuita anko. Wewe ulikuwa unawaza nini kwa haraka haraka? Ulikuwa unamwangaliaje mtoto wako?
Kwa sababu najua kile ambacho kilichofanyika, namwambia ndio, yule ni mjomba wako. Ndo kaondoka juzi, nasema ndio. Basi nikamwambia sawa, haina shida. Sikutaka kuongea mengi sana kwa sababu kwanza ndugu mtangazaji, sema inauma sana.
Pole, ndo maisha, nadhani binadamu ndivyo tulivyo.
Sawa, unaona? Basi chakula kikaja pale, mi hata hamu ya kula kwa kweli, kusema ukweli nilikuwa sina, ila nilichokifanya pale ndo nikatoka, sijaaga wala sijamwambia kwamba naenda wapi naenda wapi, mi nikaondoka. Na pale sijachukua kitu chochote,
Ulichukua nguo tu au nini?
hata nguo sijachukua. Nilichokifanya yani zile nguo ambazo nilivaa, ila nilichukua tu pesa, unaona, ila kitu kingine mimi sijachukua chochote zaidi ya pesa na simu. Nikatoka. Baada ya kutoka ndo nikatoka mazima moja kwa moja.
Hadi leo miaka miwili unarudi.
Miaka miwili hiyo.
Pole sana bwana, ni mkasa ambao kiukweli kwa mwanaume mwingine angekuwa ameshakufa.
Kusema ukweli nashukuru kwanza na nimeshapoa.
Wakati upo huku ambako ulikuwepo, ukikutana na mwanamke ukaona nakuletea yale mapenzi ya uongo na ukweli, ulikuwa unamtafsiri vipi?
Cha kwanza nikajua ndo wale wale tu, sababu mnaweza mkaanza vizuri kama huyu mama Samuel ambaye tulianza vizuri, ila huku mbele ndo akaja kubadilika. Kwa hiyo hata ukimpata mwingine tena swala ndo lile lile tu la kubadilika. Kwa hiyo nilikuwa naogopa vibaya kama nawaogopa nyoka vile. Unaona? Sababu unaweza ukaanza mahusiano na mwingine tena alafu yanaweza yakatokea kama haya ambayo yananisumbua sana. Na hata kipindi hicho miaka miwili nipo kwenye huko saa ambako na maana nilijificha. Maana hakuna mtu mwingine ambaye alijua kwamba niko wapi. Na hata mawasiliano nilikuwa nafanya tu na mama Samuel kwa sababu nampenda. Unaona, ila simwambii niko wapi. Unaona?
Manake mtoto ulikuwa unaendelea kumhudumia tu mtoto wako sasa.
Mtoto wangu mimi ni mawasiliano tu. Nikisema kwamba nilikuwa nahudumia, hapana, hapana. Ila mawasiliano nikipiga simu tukisalimiana ndio imeisha. Ila sasa ndio hivyo kwamba nikijikaza nisahau nashindwa kusahau kwamba nani nimtoe kwenye yani sema yani kwenye mawazo nashindwa, ndio maana unakuta nafanya tu mawasiliano. Ila ile nia ya kwamba ngoja ninanili, mbona najua baba yupo, ambao baba mwingine wale watoto. Kwa hiyo nimechukulia sasa huyo Samuel na huyo mtoto mwingine mtarajiwa, basi baba yao yupo. Kwa hiyo nilikuwa sina shaka na kitu chochote, nilikuwa tu nafanya mawasiliano basi. Ehe.
Pole sana brother yetu.
Asante sana.
Leo hii umerudi baada ya kupata taarifa kwamba mzazi mwenzio alichukua hivi ambavyo alivichukua na sasa hivi vinamtesa, maisha yake sio mazuri, na wengi wanadai kwamba asipokuwa makini anaweza akafa vile vile. Taarifa ulizipata ukiwa wapi, lakini pia ulizipokeaje vile vile?
Hizo taarifa nilizipata nikiwa huko kwenye huko ambako nilijificha. Na sitaji kwamba nilikuwa wapi. Unaona?
Ulizipokea katika hali gani? Alikwambia nani vile vile? Yaani nani alikwambia hizo taarifa?
Kwanza taarifa nimezipata kutoka kwa rafiki yangu. Hiyo simu ilipigwa saa 3 majira ya usiku. Tukawa tunapiga story mambo mengine. Sema da, ndugu yangu mbona umepotea sana miaka miwili yote? Ila huku nyumbani sio kuzuri. Mwambia shida nini? Sema bwana shemeji anaumwa sana.
Unaona, akaniambia shemeji yupi? Nikajua mke wake sasa. Asema ambaye ni Mama Samuel. Asema nini kinachomsumbua? Unaona? Ila huko nyuma nilikuwa nawasiliana naye, unaona? Alafu nikaja kidogo kama vile kusahau.
Maana yake uliweza kumsahau.
Kusahau, najifunza ile kusahau. Kumbe kipindi kile nachukua maamuzi ya kusahau, kumbe ndo alishapatwa yale matatizo ya ugonjwa. Unaona, sasa nilikuwa sijui la kuendelea, kwa sababu ingekuwa labda ndo mara ingeniambia bwana Baba Samuel, mimi huko nafanyeje naumwa, hiyo taarifa ningeipata kuanzia mwanzo. Basi ile akipiga simu sipokei, unaona. Basi simu yake ikawa ndo hivyo tu, nikiona namba ngeni sipokei, unaona. Ndo rafiki yangu akaja kuniambia ukweli wote. Iliniuma sana. Yaani hiyo taarifa nikaipokea, yani ikiwa sababu silikuwa bado nampenda. Iliniuma sana na kumuonea huruma. Baada ya kuambiwa kwamba yani kuna muda miguu inakuwa kama ya paka, mikono pia, yani kusema kweli niliumia mtangazaji. Nikapanga safari, nikaja hadi hapa nyumbani. Unaona? Kuja nyumbani ndo nikapata taarifa kwamba mume wake kafariki, kila kitu kwamba hakiko vizuri. Basi nilichokifanya pale nikapeleleza hadi nikampata yule mke wake yule bwana yule. Basi nikaenda kwa mke wake, nikaja kupeleleza sasa yani hiyo saa namna begi hilo mfumo ulivyo tembea tembea, nikawa nimefanya ile kazi, nikaja kugundua hadi huyo mganga. Umeona mtangazaji? Ili kumsaidia nani? Huyu Mama Samuel. Basi nikaanza kwa mganga. Kusema kweli mpiga hadi magoti na kulia. Mganga, naomba umsamehe Mama Samuel. Mganga alikuwa anakataa kataa sana.
Na nadhani mpaka sasa hivi anakataa, msimamo wake ni ule ule, anadai kwamba nyie hampaswi kuomba msamaha, ambaye inabidi aombe msamaha ni mke wa yule mwanaume ambaye alichepuka naye Mama Samueli. Nadhani ndo bado changamoto ipo hiyo.
Pale sasa mimi nilikuwa sijui kwamba Mama Samuel ndio alikuwa afanyeje akaombe msamaha kule. Hilo sijui. Na nili huyo huyo bi mkubwa sasa wa yule marehemu.
Huyo bi mkubwa.
Umeona? Sikujua. Sasa mimi nilijua moja kwa moja kwamba mganga anafanyeje? Anakataa.
Okay, sawa.
Unaona?
Maana yake kiufupi sasa umekuja hapa kwa ajili ya kutaka afya ya Mama Samueli au mzazi mwenzako irudi vile vile ambavyo ilikuwa awali.
Ninachokihitaji hadi kutoka safari yangu kuja hapa nyumbani kurudi nyumbani ili Mama Samuel awe mzima. Ndio maana nikapanga safari hadi kwa mganga. Mganga akasema kusema kweli hiyo ni ngumu, ni ngumu sana. Ila kuna mhusika atakavyokuja hapa akiomba msamaha basi hilo jambo linaisha.
Sawa. Mtazamaji, ni mkasa, ndio maana natamani twende haraka haraka ili tuweze kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini kukumbushe kwamba hujasubscribe chini ya video hii, utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hayo kisha alama ya kengele ili usipitwe na mikasa, habari, updates na matukio yote ambayo mara zote nitakuwa nakuwekea hapa ndani ya Hospo TV. Maana yake unapambania afya ya mzazi mwenzako irudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Ndio.
Inakuuma kiasi gani kuona ana hali ya namna ile kama mzazi mwenzio?
Cha kwanza inaniuma nikiwa mimi binadamu na yeye pia binadamu, na anavyoteseka vile unachukulia, je, ingekuwa ndo mimi? Unaona? Sababu binadamu mwenzio akiwa anapitia changamoto, basi hebu geuza kibao ndo upitie wewe. Kwa hiyo hili inaniuma sana. Unaona? Ndio maana siku sita mimi kwenda hadi kwa mganga kule kuomba msamaha, mganga anasema anahitaji aliyekifanya kile kitendo. Ila kwa sababu aliyekifanya kile kitendo amefariki, basi aje mke wake.
Kuna kitu hapa natamani tukiweke sawa. Unahisi Mama Samueli umalaya umemponza?
Hilo linawezekana kwa sababu angebaki na msimamo wake kumpenda mme wake, hayo yote yasingemtokea. Kwa hiyo japo tukirudi nyuma kabisa kidogo tu, unaona, Kule angevumilia. Ujue shida hizi tumeumbiwa sisi binadamu. Unaona? Ukipitia shida kidogo usikate tamaa. Sasa yeye kipindi cha nyuma kabisa wakati nilisafiri ndo nipoteze simu mwanzoni kabisa kule. Sawa? Yeye hakuvumilia shida. Kwa sababu shida zilimbana sana, kumbe hakujua ndo kipimo kile, ndo majaribu yale. Ndo akapita na nani? Na yule huyu sasa marehemu tunamuongelea sasa hivi. Unaona? Ila angebaki na msimamo na shida zake, basi haya yote yasingemtokea.
Sawa. Napenda nifahamu mke wako ni mtu ambaye anapenda sana pesa, kwa namna ambavyo umeishi hiyo miaka mingine ya nyuma, miaka mingi hiyo, nadhani unamfahamu nje ndani. Unahisi ni mtu anayependa sana pesa?
Sidhani, kwa sababu hakuwa na tamaa za pesa. Unaona? Ila ndio maana naongelea kama vile nilimsahau miezi miwili, halafu akiwa ni mama mwenye mtoto mmoja.
Lakini sasa hivi kinachomtesa ni begi la pesa vile vile. Yaani nataka kufahamu kwa sasa hivi unahisi zile pesa asingekuwa mtu mwenye tamaa ilibidi aziache au azikabidhi sehemu husika?
Hapo napo tunaweza tukasema tamaa ipo, na nahisi hata kama ndio mimi, tuchukulie tu mfano. Ukisema kwamba naenda kutafuta nini kama sio pesa? Leo hii nikute mfuko wenye pesa, unafikiri kwamba mimi nitauacha? Sasa lazima niuchukue. Kwa hiyo siongelei kiubaya, samahani ndugu mtangazaji. Ila sema changamoto inakuja moja. Yeye ni mwanamke, halafu ana majukumu. Unaona? Sasa kapiga hesabu kabisa kwamba nikichukua hizi pesa naenda kufanya mambo yangu mengine. Umeona? Sasa
Anaenda kulea na Samueli vile vile.
ambaye ni mtoto wangu ambaye niliwatelekeza, ila sio makusudi, ni bahati mbaya tu. Unaona? Kwa hiyo hata hiyo tamaa tunaweza tukaisema ipo. Sababu hata Mungu mwenyewe anasema tusitamani vitu vya watu. Unaona? Kwa hiyo yeye alitamani ambacho kitu sio cha kwake. Hamjui ni nani aliyekiweka kile kitu. Ila yeye akakichukua, baadaye kikampelekea nini? Madhara.
Okay, sawa. Mama Samueli ni mwanamke mzuri sana. Na uzuri wa binadamu tumeumbiwa kusamehe, lakini pia kusahau. Sasa hivi umekuja kumtembelea kama mzazi mwenzake, na wewe hauna mke mwingine huko ulikokuwa umeenda na vitu vingine. Na mtwasi mwenzio, mwanaume ambaye alisababisha ukaondoka, alishafariki. Ikitokea Mama Samuel amerudi kwenye hali yake, upo tayari kuendeleza maisha naye?
Ndugu mtangazaji, napenda ufahamu jambo moja, kwa sababu Mama Samuel cha kwanza bado nampenda. Nisingekuwa nampenda mimi nisingerudi kutoka safari yangu kuja hapa. Unaona? Ndio maana cha kwanza namuomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema apate kurudi.
Yeah. Kwa kifupi naamini uchawi upo.
Uchawi upo.
Unahisi Mama Samuel amerogwa?
Mama Samueli anaweza akawa karogwa au kuna vitu kavikosea. Unaona? Sababu kuna mara mbili. Kuna kurogwa na kuna laana. Sababu laana inafanana na kurogwa. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo vitu vipo makundi mawili, ila ni vinafanya kazi kundi moja. Basi
Sawa. Nataka tumalize malizie mtazamaji, nadhani anaweza kawa amepata picha zima la wanawake walivyo wabaya. Kwa kumaliza malizia, umesema ulienda kwa mganga akakwambia kuna mtu ambaye anahitajika apeleke begi ili Mama Samuel aweze kurudi salama. Una mpango gani wa kuwafikia hawa na unataka kuambia nini hawa ambao wanahitajika waende kwa mganga ili Mama Samuel aweze kurudi na afya yake?
cha kwanza napenda kusema kwamba nafanya utaratibu, sababu hata huyo ni baada ya kwenda kwa mganga kaniambia kwamba kuna binti au mama ndo aje anastahili kuja hapa kuomba msamaha na begi lake.
Manake ni mke wa yule aliyoacha begi pale.
Ndiyo.
Okay.
Unaona? Na kwa hapo inahitaji sana akili, kwa sababu hata wanapoishi mimi sipajui. Unaona? Kwa hiyo ndo nafanya utaratibu nipate wanapoishi, basi nipate kumuomba Nimsaidie, tuseme kwamba kumuomba msamaha au nimwambie jambo kwa hekima akubali ili aende wapi? Kwa mganga. Ila ninavyoongea hivi na siku 3 au 4 sijaenda kule kwa Mama Samuel kwa sababu nimekaa muda mrefu sana, miaka 2, kwa sijajua hadi sasa hivi kwamba kilichoendelea ni nini, huenda kaolewa ama hajaolewa. Kwa hiyo kuna busara fulani lazima nikienda pale ambao Mama Samuel anaishi kwenye ile nyumba yangu au nyumba yetu, unaona, ila sasa mimi nimefikia sehemu nyingine huko kwa kina mama, unaona. Kwa hiyo nitatafuta wazee ndo nitaenda nao kwa hekima zaidi, sababu siwezi nikaenda, huenda unaweza ukamkuta kaolewa, unaona. Nikitoka hapo basi ndo nikae naye Mama Samuel ili anielekeze kwamba yule muhusika ambaye anayemfahamu ambaye ni sasa hivi tuseme si
Alikuwa mpenzi wake au mtu asimwenzio, tuseme hivyo.
hii mpenzi wake, sawa. Basi akishaniambia ili mi niende hadi kule kwenye familia yake au kwenye ndio kwenye familia yake kwa mke wake.
Natamani sana hiyo siku tuwepo, sijui ni lini, ili angalau tuwe wote, watazamaji wangu waweze kuona namna ambavyo utapokelewa na Mama Samuel na vitu vingine vya namna hiyo. Au bado hujawasiliana, tutawasiliana.
Kusema kweli mimi mtajua tu, mtajua.
Sasa tunaomba tujuze ili tuweze kujua kinachoendelea bwana. Ni kitu ambacho wengi wanatamani kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Mama Samuel alikuumiza sana, lakini wewe inaonekana mambo yote ambayo amekufanyia umemsamehe. Unatarajia nini kipya kutoka kwa Mama Samuel?
Cha kwanza apone. Akishapona Mungu ameshampa uzima, akimpa uzima basi wanasema mwanzo wa kosa si kosa, ila kosa kufanyeje? Kurudia. Kwa hiyo kikubwa tu apone Mama Samuel. Akishapona tunaangalia ni kipi kinachoendelea. Ndio hilo tu.
Bwana, sisi tunashukuru sana. Nadhani wakati tunaenda kumuona Mama Samuel tunaomba ushirikiano wako, lakini pia tunakupa pole kwa yale yote yaliyotokea. Watazamaji pia nadhani watakupa pole. Jamani, komentini hapo chini pole Baba Samuel. Ni mkasa mzito. Sisi tunakutakia wakati mwema, lakini pia pambano jema la hili Mama Samuel aweze kuwa sawa.
Asanteni sana.
Uwe na siku njema, lakini pia tunakuombea, lakini pia utushtue bwana unapoenda kule, ili tunataka kidogo tupate ushuhuda
Basi sawa, haina shida, ila ninachowaomba kuna tutafanya mawasiliano tu. Sababu naomba support yenu na mniombee niwe na
na roho.
roho ya ujasiri, maana mimi ni binadamu bwana. Kwa hiyo bila kupigwa kampani ya kuombewa, ni hatari sana, kwa sababu nimepitia makubwa sana.
Hivi siku hiyo ulivyoondoka ghafla pale nyumbani mpaka leo hii unarudi, unajutia chochote kwamba uliondoka ghafla au ulifanya maamuzi ya ghafla?
Pale huwezi ukajutia chochote kwa sababu ni hasira, unaona. Halafu labda kwenye nafsi yangu mimi nasema nimefanya jambo jema.
Sisi tunashukuru bwana, tunaendelea kupiga stori na wewe. Ni mkasa mzito, nadhani watazamaji tunafahamu kwamba mapenzi yanauma, na ndio maana kuna muda naongea anakuwa na vitu vingi sana, lakini tunaendelea kuleta mikasa kama hii kadri siku zinavyozidi kwenda, ili tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Nakupenda, tulikuwa na Baba Samuel, tunaendelea kumfuata tena Mama Samuel na wengine wengi ambao pengine wanahusika kwenye cheni ile, tuendelee kupata mkasa mzima namna ambavyo unaendelea. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Chao na bye bye. Usikose kusubscribe kwa sababu utapishana updates zangu mara zote ambazo nitakuwa nakuwekea. I love you.